Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto pembe za ng'ombe dume. Ina maana pengine unaweza ukawa umemwona ni ng'ombe mwenye pembe, pengine alikuwa anajaribu kufanya kitu fulani, inaweza ikawa ni kushambulia, lakini ukaweza kuona mazingira ya pembe, ama umeziona pembe kama pembe za ng'ombe dume ambaye pengine alikuwa amechinjwa, hivyo zile pembe zikawa zimeondolewa kwa ajili labda ya kufanyia jambo fulani, zikawa zimetengwa. Lakini katika mazingira ya njozi ukawa unaona kabisa hizi ni pembe za ng'ombe dume, ama tayari zinaashiria ni pembe za ng'ombe dume. Huwa ni ishara ya kufanikisha mipango yako. Ina maana katika mfumo wa maisha yako ni dhahiri ya kwamba mambo kama vile malengo ambayo pengine ulikuwa umeyaweka ama mikakati fulani ambayo pengine unaipigania, basi ni dhahiri ya kwamba inakwenda kuleta majibu, lakini pia tayari kuna kila dalili ama kila hali ambayo imeshaanza kujitokeza kuonyesha kwamba kile kitu ambacho unakifanya basi kinaanza kuleta majibu ama kimeanza kuleta dalili kubwa za kuweza kufanikiwa katika hali ambayo inakuridhisha hata wewe mwenyewe kupata hamasa kuendelea kufanya hicho kitu ambacho umekianzisha ama unachokifanya. Lakini pia huambatana na ishara ya kukumbushwa kuchukua nafasi katika hali ya tofauti, na nafasi hiyo pindi ambapo utaipata ama kuitumia vyema, basi ni dhahiri ya kwamba kuna vitu vingi sana unaweza ukabadilisha, kuna vitu vingi sana unaweza ukaongeza katika mfumo wa maisha yako, lakini pia kuna mambo mengi sana unaweza ukawa umeyaweka katika hali ya muonekano ambao utakuwa ni sahihi, lakini pia katika hali ya kuweza kutekeleza wajibu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo inatakiwa kuwa na msimamo, lakini pia hakikisha unasimamia hicho kitu ambacho pengine unatamani kiwe ama unatamani kuweza kukifikia katika mazingira ya aina fulani. Lakini pia kama una mpango na mikakati, basi hakikisha kwamba unafurahia, lakini pia fanya katika hali ya kuwa kweli. Hakikisha kwamba unajituma, hakikisha unaweka jitihada za kutosha katika hali ya kuweza kutimiza liwe kweli. Kwa hiyo unaweza ukawa unafikiria kitu ama kuna jambo unalifikiria ama kuna kitu unakitafakari, basi kwa mazingira ya njozi kama hii, basi hakikisha kwamba unaanza kufanya jitihada, lakini pia hakikisha unaweka nguvu, lakini pia mikakati hiyo hakikisha isiwe basi ni mikakati ambayo itakuwa ni ya kufikirika tu, bali weka jitihada, jitolee kwa muda wako, weka na nguvu yako pale kuhakikisha kwamba hilo jambo linatimia ama linakuwa kweli, kitu ambacho kitakufanya pia uweze kusogea katika sehemu nyingine, ama tunasema utoke hapo ulipo kwenda sehemu nyingine, kwa sababu tayari unakuwa umeshaonyesha nia, na penye nia siku zote pana njia. Kikubwa mtangulize Mungu katika hali ya kuweza kutenda mambo ama katika hali ya kuweza kufanya mambo, ndipo utakapoona baraka za Mungu jinsi ambavyo zitafunguka katika maisha yako, kwa sababu ni mtu ambaye umekwisha onyesha kwamba una nia na kitu fulani. Hivyo Mungu yeye atakachokifanya atabariki njia yako izidi kuwa nyepesi katika hali ya kuweza kutimiza na kufanikisha kitu ambacho unahitaji kiwe katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ambatana ishara ya kuchukua fursa ambazo zimejitokeza katika mfumo wa maisha yako, jambo ambalo ni zuri, kwa sababu kupitia fursa ambazo umezichukua ama fursa ambazo tayari umekwisha kujihusisha nazo, moja kwa moja hizi zinaweza zikawa ni mchango mkubwa sana katika mfumo wa maisha yako, katika hali ya kutekeleza wajibu tofauti, lakini pia katika hali ya kuweza kujiongezea mapato ama kunufaisha aina fulani ya mazingira ili uweze kuwa na maisha bora, ama tunasema ili uweze kuwa na maisha ambayo yatakuwa na unafuu mkubwa sana. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba pindi ambapo unapata fursa ama fursa imejitokeza, basi hakikisha unakuwa nayo makini sana, hakikisha haipotei katika mfumo wa maisha yako, hakikisha unaing'ang'ania vya kutosha, hakikisha unaisimamia vya kutosha, isiwe ni kwa muda mfupi, baada ya hapo inakwenda kupotea ama inakwenda kuyeyuka. Kwa hiyo hakikisha fursa ambayo umeipata unaitumia vizuri, lakini pia hakikisha unathamini kile kitu ambacho pengine umekipata, pengine ni cha kukusaidia wewe katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo usikubali kuweza kupoteza muda na vitu ambavyo vinakuwa havina umuhimu sana ama sio vya msingi sana, bali chukua fursa hiyo, lakini pia ikumbatie, itekeleze, lakini pia jitume. Utaweza kuona mabadiliko makubwa katika mfumo wa maisha yako pindi ambapo pia na mazingira njozi kama hii yanaweza kujitokeza katika mfumo wa maisha yako, katika hali ya kukupa ujumbe ya kwamba fursa ambazo zinajitokeza kwako basi hakikisha unaweza kuzitekeleza, lakini pia hakikisha hauziachi zikapotea katika mfumo wa maisha yako. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Hii ni Jipe Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine. Mungu akubariki, lakini pia tuendelee kuwa pamoja wakati wote.